Mnapopata fursa pia mtoe hamasa kwa wananchi, kwa maana ya wakulima wawe na mazao mengi mbadala kwa ajili ya kiamini kilimo cha chakula na biashara pia. Si vibaya mkaona wananchi namna gani wakulima wanaweza pia wakajihusisha katika kilimo cha mkonge, hata kama sio mashamba makubwa sana, lakini hata kwa kiwango kidogo kidogo pia tujikite kwenye mkonge kwa wale watakaoweza, na pia hata korosho pia, kwamba siku ambayo unaona pamba imegoma kidogo, unaenda unakuwa na zao mbadala. Na mkonge ukishaupanda miaka 3 unavuna. Ukianza kuvuna lile shina mpaka lizeeke ni miaka 15. Sasa unaweza ukafikiria hivyo kwamba halafu lenyewe halina msimu. Mkonge hauna msimu, kwamba sasa hivi ni msimu wa kuvuna, wenyewe kila siku wewe unavuna. Ni kutegemea sasa na ulivyopanda zao lako labda kwa zamzamu, na ile jani likishakuiva ukichana, ukikata majani mengine yanabaki machache, yakishakomaa ndani ya muda mfupi tena unaendelea kukata. Kwa hiyo leo tunalitizama kwa maana kwamba wananchi basi wawe na zao kidogo mbadala, kwa maana wananchi akishauza pamba akitumia fedha yake, siku nyingine akipata akiuza mkonge tena anakuwa sasa hata msimu ukianza hana haja ya kukimbizana kwenda kukopa pembejeo si nini, anaweza hata pembejeo kulipa mwenyewe kwa fedha taslimu. Na tatizo lingine limekuwepo hilo kwamba wakati mwingine unakuta tunapata uzalishaji mdogo kufuatana na matumizi hafifu ya pembejeo. Yaani unakuta sasa wananchi tunalima tu kwa maana tunalima kwa mazoea. Shamba lipo hapo lina miaka 50, imekuwa tukilima tukilima, hajawahi hata kuweka hata mbolea hata ya samadi. Sasa tunategemea hili shamba litakuwaje? Itakuwa siku ya siku hatuwezi tukatoa mali zilizo zamini, tukatoa mazao ambayo ni mazuri, kwa maana kwamba tupate malighafi ya kutosha.